Hotuba ya kapteni wa timu ya michezo kwa wachezaji wenzake kabla ya mashindano ya Luanda. Wapendwa wachezaji wenzangu, habari za leo. Ninaposimama mbele yenu leo kama kapteni wenu, ninajivunia sana kuwa sehemu ya timu hii. Si kwa sababu mimi ni bora zaidi, bali kwa sababu sisi sote tumeunganishwa na lengo moja, kufanikisha ushindi katika mashindano ya Luanda. Ni muhimu tukumbuke kuwa tunapokwenda kushindana, hatuwakilishi tu timu yetu, bali pia jamii zetu, familia zetu na hata taifa letu. Mashindano haya ya Luanda ni zaidi ya kupambania vikombe. Ni fursa ya kuonyesha nidhamu yetu, bidii yetu na upendo wetu kwa mchezo huu. Tuna nafasi ya kuandika historia ambayo itaishi vizazi vijavyo. Hili litawezekana tu ikiwa tutashirikiana kwa mshikamano na nidhamu ya hali ya juu. Tunapaswa kufahamu kuwa wapinzani wetu pia wamejiandaa vizuri. Wana matumaini kama sisi na wanatamani ushindi kama sisi. Hii inamaanisha hatuwezi kuchukulia jambo lolote kirahisi. Tunapaswa kutumia nguvu zetu za mwili, akili zetu za kimkakati na zaidi ya yote mshikamano wetu wa timu ili kuhakikisha ushindi unakuwa upande wetu. Nakumbuka safari yetu ya maandalizi hadi kufikia hapa. Tumejifunza kupitia changamoto mbalimbali, kutoka mazoezi magumu hadi kushinda vikwazo vya kibinafsi. Kila tone la jasho tulilotoa linaleta maana kubwa leo. Sote tumepambana kwa bidii na sasa ni wakati wa kuvuna matunda ya kazi hiyo. Tunapokaribia uwanjani, nataka tuweke ahadi tatu muhimu. Kwanza, tutaheshimiana kama wachezaji wa timu moja. Pili, tutatoa juhudi zetu zote bila kusita. Tatu, tutakubali matokeo yoyote yatakayokuja. Tutajifunza kutoka kwa kila uzoefu. Haya ni maadili ambayo yatatufanya si tu timu bora, bali pia watu bora. Wachezaji wenzangu, ninawaamini. Ninaamini vipaji vyenu, juhudi zenyu na moyo wenu wa kushindani. Tuna kila kitu kinachohitajika kushinda. Lakini zaidi ya ushindi, tunahitaji kuonyesha mfano bora wa nidhamu, heshima na mshikamano. Haya ndiyo yatakayotuacha na urithi wa heshima na sifa njema. Tafadhali kumbukeni kuwa ujasiri ni ufunguo wa mafanikio. Ingieni uwanjani mkiwa na moyo wa simba, mkitabasamu na mkiwa tayari kupambana. Hakuna changamoto itakayotuangusha ikiwa tutashirikiana kwa nguvu na umoja. Ushindi wetu utaanza na imani tutakayoweka ndani ya mioyo yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nawaomba tuingie kwenye mashindano haya kwa nguvu zote. Tuna uwezo wa kufanikisha makubwa na naamini tutarudi tukiwa tumebeba vikombe. Lakini muhimu zaidi, tukibeba heshima na mshikamano wetu kama timu. Twende tukapambane na kushinda. Asanteni.